Masuala ya uongozi wa taifa anapoendelea kurekebisha makosa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilifanya na kuashiria kuwa hivi karibuni Kenya itajikwamua kiuchumi. Ruto amesisitiza kuwa tayari ameweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa janga la njaa linasalia kuwa kumbukumbu hapa nchini. Akiwahutubia waumini wakati wa ibada ya shukrani katika uwanja wa Green mjini Kericho, Rais William Ruto ameahidi kuwa pesa za Hustler Fund alizoahidi zitaanza kutolewa rasmi tarehe 1 Disemba na kusisitiza kuwa hakuna yeyote atakayefyonza fedha hizo. Rais William Ruto hata hivyo ameashiria kuwa serikali yake itatimiza ahadi zake zote bila ubaguzi wa uungwaji mkono na ukabila.
Hakuna vile Kenya itaenda mbele sehemu moja, sehemu nyingine ibaki nyuma. We are going to make sure that we eliminate the feelings of marginalization, we deal firmly and decisively with inequality, and we make sure that the government of Kenya serves all citizens equally because we have only one country to call home.
Ruto pia amerejelea mpango wa kujenga nyumba za bei nafuu kwa Wakenya kama njia mojawapo wa kutoa ajira kwa vijana na kuimarisha hali ya maisha ya Wakenya wa kawaida.
Tumesema ya kwamba tutajenga nyumba 500,000, 500,000 houses if possible every 2 or 3 years. Hapa Kericho mimi nataka gavana wetu aanze kupanga which are the towns tutajenga nyumba 10,000 hapa Kericho. Hizo nyumba 10,000 itatupatia nafasi ya ajira karibu 20,000 ya hawa vijana, ndio kila kijana aanze kujipanga.
Akirejelea janga la njaa ambalo linaendelea kukithiri katika kaunti 23 nchini, Ruto ameahidi kuwa serikali yake tayari imeanza kuipa sekta ya kilimo kipaumbele na kuimarisha mazao ya wakulima.
Mbolea ambayo tutatumia kuanzia Disemba kuzalisha chakula, tunafanya mpango, tunataka pia kutoa kutoka hiyo 7,000 ya saizi mpaka shilingi 3,500 mwaka huu, 3,000 mwaka ujao, na ile mwaka ingine tufikishe 2500, kwa sababu hakuna njia ya kuondoa njaa kwa Kenya ni kusaidia wakulima ili watuzalishie chakula, kwa sababu tuko na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa matatizo yanayowatatiza Wakenya leo ni matokeo ya usimamizi mbaya wa masuala ya nchi katika serikali iliyopita.
We want to tell our detractors, we cannot clean the mess, the economic mismanagement of 5 years in 30 days. What we are doing right now is cleaning their mess. And they cannot oversight us to clean their mess because they were part of the mess. Once we clean their mess, they start the oversight on our programs. Kwa sababu shida wametuachia ni kubwa.
Wandani wa Ruto kwa upande wao pia wameashiria imani na uongozi wa Rais William Ruto, huku akimtaka kuhakikisha kuwa kaunti zinapata ufadhili wa kutosha kutoka kwa hazina ya kitaifa.
Within these 5 years, please build for us a major referral hospital.
Your Excellency, I'm sure as you settle down, you will be able to jumpstart those projects so that we can be able to move together in one accord.
Kama wakulima kutoka North Rift na eneo hii yote, tunataka nikushukuru kwa sababu ya bei ya mbolea.
Samia Dika, LookUp TV.